Nikasema kati ya Simba na Tanzania Prison, Prison hawana bahati kwenye mchezo wa siku ya leo. Nasema hawana bahati kwa sababu gani? Ukianza kuangalia msimu uliopita tulipoteza hapa hapa, lakini sasa hayo makosa ambayo tuliyafanya mwaka jana msimu uliopita hata turudie tena siku ya leo. Nasema Prison hawana bahati mbele ya Simba kwa siku ya leo.
Nini kinawapa jeuri?
Usajili uko vizuri, lakini pia wachezaji pia wameshajua nini mashabiki wanakitaka kutoka kwao. Hivyo basi unavyoangalia kama tulivyocheza na pale Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet, wakatupa ushindi wa goli 2, wakasema ile hali ile basi tuendeleza tena katika mchezo wa siku ya leo. Hivyo basi nasema ya kwamba tunakiamini kikosi chetu kipo vizuri, wachezaji wana ari na wameshajua kwamba mashabiki wa timu ya Simba wanataka nini kutoka kwao.
Kongole!
Benjamin Asukile
Ya toboi.
asijue labda kila siku inakuwa ni Jumapili au kila siku inakuwa ni siku ile ile ambayo yeye alikuwa amecheza. Namwambia hivi Benjamin Asukile, wewe tumeshajua kabisa kwamba wewe kwanza kwa siku ya leo sidhani kama unaweza kupata tabati moja kusogea kwenye ndani ya 18 na kumchungulia golikipa wetu.
Huruma tu, huruma tulimwonea.
Hupati bahati Asukile, hapati bahati.
Nini kinapa
Timu yetu iko furu, ukiangalia usajili wa maana wenye tija. Hivyo basi nasemaje kwamba ukiangalia pale mabeki tumeongeza pale Kotala yuko vizuri akisaidiana pale na Enonga. Wapo vizuri. Benjamin Asukile huna bahati kwa siku ya leo pamoja na timu yako. Kwa kweli sisi kwa kurudi katika kikosi, sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club tumefurahishwa mno kwa sababu ni mchezaji mzuri, beki mzuri. Hivyo basi kurudi kwake, mimi binafsi pamoja na wale wote wenye mapenzi mema na Onyango tuna matumaini na yeye na tunamwombea kila la heri aweze kupambana kama alivyopambana mara ya kwanza, na tunamheshimu vile vile. Hayo ni mapendekezo ya kocha, kama itapendekezwa kwa mechi ya leo aweze kuanza, alhamdulillah, bismillah. Lakini pia sio kwamba ni mchezaji mbaya, hapana. Ukiangalia hata goli alilofunga alikuwa unamwona kabisa kwamba huyu ni mchezaji wa kimataifa na nini ambacho anacho chini ya miguu yake. Hivyo basi kama kocha itamlazimu kwamba kumpanga mzungu, anyway mlete mzungu.
Tajia mchezaji mmoja ambao leo natamani kumuona uwanjani.
Mimi siwezi nikasema nichague mchezaji mmoja niweze kumuona uwanjani afanye vizuri. Mimi nasema kikosi kizima ambacho kilikuwa kimeanza wote wafanye vizuri, kwa sababu ukisema mchezaji mmoja acheze peke yake, wote wacheze vizuri pamoja. Pamoja sana Simba, big up sana. Jumbe mmoja tu kwa mashabiki wa jiji la Mbeya hili ambapo tupo, nasema ya kwamba wote tunasema nguvu moja, tunasema wote